Mzee mmoja mwenye umri wa miaka 95 wa kijiji cha Lwanzali kilichopo Lupembe, halmashauri ya wilaya ya Njombe, amekutwa ameuawa ndani ya nyumba yake, huku upelelezi wa awali ukionyesha kuwa chanzo ni kutokana na mzee huyo kutuhumiwa kufanya ushirikina katika familia yake. RPC wa Njombe Hamis Issah amesema, tumejaribu kwenda katika eneo lile na limebainika kuwa huyu mzee walikuwa wanamtuhumu kuwa anafanya mambo ya kishirikina katika familia yake. Kamanda Issah amesema polisi wanaendelea kuchunguza ili kubaini ni nani aliyehusika na mauaji hayo ili waweze kuchukuliwa hatua za kisheria. Ni mauaji yaliyotokea pale Njombe, na mkoa wa Njombe pia ni mkoa ambao unaongoza kwa matukio, yani ni mkoa ambao unaongoza kwa matukio mbalimbali. Tumeweza kuweza kuona tukio la mpiga debe masaa machache tu yaliyopita, lakini sasa hivi tena imetokea tukio lingine la wa miaka 95 kuweza kuuliwa kwa kuhisiwa kuwa na masuala ya kishirikina. Lakini matukio kama haya yaliweza kutokea miaka ya nyuma maeneo kama Shinyanga, kwa sababu walikuwa wanaweza kuwahisi watu wenye macho mekundu, yani mzee mwenye macho mekundu pale Shinyanga alikuwa anaweza kuuliwa kwa sababu anasema ni mshirikina. Na hii sasa imeweza tena kutokea pale Njombe kwa kuweza kumuhisi mzee huyo mwenye miaka 95 kwamba ni mshirikina. Na hapa napitia baadhi ya komenti za wadau wa Instagram. Huyu hapa anaitwa Medi anasema kwa hiyo kaifuata misukule yake na yeye kawa msukule. Huyu anaitwa Ladiva anasema bora wapungue bwana. Huyu anaitwa Wawili anasema usiache mchawi aishi, acha achinjwe tu. Anaitwa Coolest Dude anasema naona Torati inafuata mkondo wake, usiache mchawi aishi. Huyu anaitwa Tanasha anasema na hawa washirikina huwa hawafi haraka, kazi kuharibu tu watu. Anyway, RIP. Huyu anaitwa Lili anasema yote haya ni kutokumcha Mungu. Wangekuwa wanamcha Mungu wasingemfanyia binadamu mwenzao unyama huu, maana Mungu ni upendo. Hapa anaitwa Simba anasema sasa hivi tukizeeka tu vijana wanalala na wewe mbele, wanahisi unawaloga. Ni baadhi ya komenti za wadau wa Instagram kuhusiana na tukio la mzee wa miaka 95 ambaye alikuwa anahisiwa ni mchawi pale Njombe na kuweza kuuliwa. Nini maoni yako kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram Inkmedia TZ, TikTok Inkmedia TZ, YouTube channel Inkmedia TZ, bila kusahau kubonyeza alama kengele wa kwanza kupata update zetu mbalimbali.